Me take this opportunity to tell you people of God, never play with the servant of God. If you want a curse to be upon your life, try to touch a man of God, and you will see the hunger of God upon your life. Never touch him, never provoke him, never gossip a man of God, because he represents God himself on this earth. Amen.
Don't touch me, don't touch me, don't touch me. My God is fire. Don't play with me, don't play with me, don't play with me. My God is fire. Don't provoke me, don't provoke me, don't provoke me. My God is fire. Usiniguse mimi, Mungu wangu ni moto. Usiniguse, atakuchoma. Usiniguse mimi, Mungu wangu niko dangerous. Usiniguse, atakupiga.
Elisha alilaani vijana waliomcheka, upara wake laana zikawafuata. Elisha alilaani vijana waliomcheka, upara wake dubu zikawauma.
Soki olingi, ozwa ngambo, omeka ngai, omona reaction ya Nzambe. Soki olingi, ozwa ngambo, omeka ngai, omona reaction ya Nzambe. Ngai oyo nazali dangereux, kosimba ngai te, naza mwana Nzambe.
Oh, yeah. Oh, yeah.
Usiniguse mimi, Mungu wangu ni moto. Usiniguse, atakuchoma. Usiniguse mimi, Mungu wangu niko dangerous. Usiniguse, atakupiga.
Ingelikuwa walozi wangelikuwa juu yetu kanisa, sisi wa Kristo tungeishia wapi? Lakini kumbuka jinsi tunavyofukuza pepo kwa jina la Yesu, pepo zinakimbie. Usicheze na sisi, Mungu wetu iko dangereux, sisi watumishi wa Mungu.
Ata soki nakwei na mabunga yaya bango bajuge ngai te Nkolo. Unitambulishe Bwana mbele ya watu wote, jinsi unavyonijua wewe, unitambulishe Yesu.
Wakadanganywa na shetani. Sitaki nikuwe kama Samsoni baba, alikuwa Mungu kadanganywa na mke.